Awe nasi, aendelee kuwa faraja kati yetu, aendelee kuonekana kama ambavyo tuliweza kupokea toka tarehe 12 mwezi wa 4. Basi aendelee kuwa nasi na atupe moyo wa uvumilivu. Ninaombeni sana tuwe wasikivu, ninaombeni sana kila mmoja kwa imani yake. Muda huu ni muda wa kumwomba Mwenyezi Mungu apokee roho za watoto hawa katika mikono yake mitakatifu. Si kipindi cha kulia, si kipindi cha kupiga kelele, ni kipindi cha kuomba na kuomboleza. Ninaomba tuomboleze, ninaomba tuombe kwa dini na imani zetu. Kofia ambazo si za kidini, ninaomba tuweze kuzitoa kwa heshima kabisa kwa miili ya wapendwa wetu.
Ndio hivyo, watu mbalimbali wanaendelea kusaidiwa kwa sababu wengi wanashindwa kuhimili yale maumivu ambayo wanayo, lakini ndio hivyo, miili inashushwa eneo hili, na kama unavyoona hapa watoto wetu hawa, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapumzisha kwa amani. Majeneza hayo ndio yanashushwa katika gari maalum, gari ya polisi ambayo ilikuwa imebeba watoto hawa. Ni majonzi kwa namna moja ama nyingine, ambapo ni majonzi kwa wananchi wa Arusha. Kama unavyoona wamejitokeza wengi.
Yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru
Kama unavyotazama miili ndio hiyo tayari.
machozi.
Ni mwili wa kwanza huo wa mtoto Patricia Moshi ambaye amezaliwa tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2015.
Ninaomba tuendelee kuomba, tuombee roho za wenzetu ambazo zilitangulia
Patricia ndio huyo, lakini vile vile mtoto wa pili ni Shadrack ambaye naye mwili wake unashushwa hapo.
na wanamwili wa Patricia B. Mushi unaenda kuwekwa. Niombe sana tuwe wavumilivu, wastahimilivu, tuwe na moyo wa imani, tujikaze.
Lakini vile vile kama unavyoona hapo mtoto
Ninawaombeni sana tujikaze, tuweze kutumia nafasi hii hasa kuwaombea wenzetu.
amezaliwa mwaka 2022 tarehe 15.
Mwenyezi Mungu aendelee kupokea na kuziweka roho za wapendwa hao katika mahali patakatifu.
Mtoto mdogo huyu anaitwa Morgan ambaye ndo huyo mwili wake umeshushwa hapa. Waendelee kupumzika kwa amani, lakini mwili mwingine ndio huo ambao unashushwa hapo.
Mwili wa Morgan B. Mushi unaingizwa. Ninaombeni sana kwa utulivu, tuendelee kusali, tuendelee kuomba, tuendelee kuomboleza, tuendelee kumuita Mwenyezi Mungu awe sehemu ya faraja kwetu.
Kama unavyotazama watu wamejitokeza wengi. Kama unavyoona huzuni na majonzi zinaendelea kupanda, lakini vile vile mwili mwingine ndio unashushwa eneo hili. Mtoto Shadrack ambaye alizaliwa
Kama ambavyo nilisema, ninaomba lango liwe sawa.
kama unavyoona huzuni, ndio huyo mzazi ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wamepoteza, huyu ambaye amepoteza mtoto wake anajaribu kusaidiwa, lakini wazazi ndio hao pia na wenyewe wanaingia eneo hili.
Wazazi wa watoto hawa ninaomba wapishwe katika viti vyao waweze kuchukua nafasi ya kuketi. Poleni sana, tunajua ni majonzi mazito, lakini hampo peke yenu, mpo nasi.
Ni majonzi na vilio vimetawala katika eneo hili.
Sisi sote tunaomboleza pamoja nanyi. Huu msiba ni wa kwetu sote.
Wapumzike kwa amani. Lakini mtoto mwingine ndio huyo, mwili wake unashushwa hapo.
Tunalia na Mwenyezi Mungu na kuendelea kuziombea roho za wapendwa wetu.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu zaidi katika kipindi hiki kigumu ambacho ni kipindi cha vilio na majonzi.
Mwenyezi Mungu aendelee kuziweka katika mahali patakatifu pake.
Kama unavyoona hapo ni mwili wa mtoto mwingine ambaye unavyomtazama hapo, mtoto Shadrack William ambaye amezaliwa mwaka 2016, naye mwili wake ndio huo unashushwa hapo kwa ajili ya kwenda kuwekwa sehemu maalum.
Mwili wa Shadrack William unaingia sasa.
Lakini mtoto mwingine huyo hapo Dylan Jeremia Kibira, naye ni miongoni mwa watoto ambao
Nitaomba pia kuombea na Mwenyezi Mungu aendelee kumweka katika mahali patakatifu.
wameshushwa katika gari hiyo maalum. Wapumzike kwa amani watoto wetu hawa ambao Mwenyezi Mungu amewachukua.
Mwili wa Dylan Kibira unaingia.
Ajali hii ilitokea tarehe 12 ya mwezi huu ambapo gari ilisombwa na maji, lakini waendelee kupumzika, waendelee kupumzika.
Ninaomba sana kwa heshima kabisa tuendelee kuziombea roho za wapendwa hawa, tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu.
Ni kipindi kigumu, lakini unavyotazama mbele pale ni mwili mwingine wa Noela J Kivuyo ambaye naye amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2020.
Ninawaombeni sana, tuwe watu wa imani, tukiendelea kutumia msaada kuziombea roho za wapendwa wetu pamoja na sisi kujiombea, kwani hatujui saa wala majira wala nyakati ambao na sisi tutaenda mbele za haki.
Na kama unavyoona wananchi wamejitokeza wengi kweli kweli kwa ajili ya kuiaga miili hiyo.
Lakini vile vile viongozi mbalimbali wa kiserikali nao wapo eneo hili. Kama unavyotazama wengi wakijaribu kusaidiwa kwa sababu ya kushindwa kuhimili majonzi na vilio vinaendelea kutawala. Lakini kama unavyotazama ni mwili mwingine huo wa mtoto Noela Jonas Kivuyo. Hii ni familia ambayo imepoteza watoto wawili, watoto wawili ambao ni wa familia moja. Katika msiba huu familia mbili zimepoteza watoto hawa, lakini waendelee kupumzika kwa amani watoto wetu hawa ambao ndio hivyo hatunao tena. Lakini mwili mwingine ndio huo kama unavyotazama hapo unashushwa. Mtoto mwingine ni Winifrida Emmanuel Ruben, nao mwili wake ndio huo unashushwa hapo. Aendelee kupumzika kwa amani.
Mwili unaoingia sasa ni wa mpendwa wetu Winifrida
Kupumzika kwa amani mtoto huyu. Lakini ndio hivyo, hatuna cha kusema, ni mapenzi ya Mungu.
Ruben. Naomba pia kwa heshima tuiombee roho yake.
Wanasema hata kama tutapita wakati mgumu kiasi gani, lakini bado Mungu ataendelea kuitwa Mungu.
Mwenyezi Mungu aendelee kuipokea katika mikono yake.
Mwili mwingine ni Abi Albon Pishayo.
Tutumie wasaa huu kuwaomba na kuendelea kuomba kwa ajili ya roho za watoto hawa, tukiwa tumejaa wingi wa imani na faraja kubwa, tukimwambia Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nasi, hajatuacha na hataweza kutuacha.
Alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2019. Wengi zaidi tunaendelea kuwaombea watoto wetu hawa, lakini vilio vinaendelea kutanda.
Ninawaombeni sana wazazi, naombeni sana waombolezaji, tuwe watu wa imani, tujikaze. Tunajua kwa kweli ni ngumu kuvumilia, lakini Mwenyezi Mungu peke yake ndiye faraja yako. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye faraja yako. Mwili wa Abi Albano Shayo unaingia sasa. Ninaomba picha ile imetangulia vizuri kabisa pale na mwili wake unafuata.
Wote ni ndugu wa kuzaliwa.
Basi nitaomba taratibu zingine ziweze kuwekwa sawasawa, ili basi muda utakapowasili, dakika si nyingi, tuanze itifaki yetu kama ambavyo ratiba inatuongoza.
Lakini kuna Winifrida Ruben, kuna Noeli J Kivuyo ambao kuna Dylan Kibira, kuna Shedrack William, lakini kuna Morgan Imushi na Patricia Imushi ambao hawa wote ni ndugu wa kuzaliwa.
Niombe waombolezaji wote wapate nafasi ya viti, hasa wafiwa, wazazi wa watoto hawa.
Kwa hiyo familia mbili zimepoteza watoto wawili wawili.
Ninaomba wapate nafasi ya kuketi ili tuweze kuanza sasa.